Karibu mtazamaji wa Mnoma Television. Saa kadhaa zilizopita, Akothee alichapisha kwenye ukurasa wake rasmi wa Instagram akizungumzia kuhusu benki moja maarufu nchini Kenya ambayo imekuwa ikimuibia pesa zake.
Mara baby, okabiwei nyaka chieng'.
Alisema kuwa amekuwa asomi taarifa zake za benki kwa vile alifikiri kuwa benki hiyo ni ya kitaaluma sana, ndipo baadaye akagundua kuwa alikosea sana. Akothee alifunguka kuwa mwaka wa 2022 alipoteza kiasi fulani za fedha na benki imekataa kumfidia na wanaendelea kumsimulia hadithi kila kukicha. Pia aliongeza kuwa baadaye mwaka huu kiasi kingine kikubwa kilitolewa kupitia kwa ATM. Akothee aliongeza kuwa hajawahi kutoa zaidi ya 30,000 kwa kutumia ATM yake na hakihitaji pesa huwa anapiga simu kwenye benki. Nitakisoma alichokiposti kwenye kurasa yake ya Instagram. Nikinukuu, "Je, pesa yako ni salama kwenye benki? Je, benki zinaweza kuaminiwa tena? Kwa sababu ninashughulikia kesi mbili katika benki inayoheshimika sana na ambayo imekuwa ikishughulikia pesa zangu kwa miaka mingi," Akothee aliandika. Mwimbaji huyo na mjasiriamali aliipa benki makataa kurudisha pesa zake kwenye akaunti yake, la sivyo atasababisha mchezo kwenye benki na kuwa amefanya kazi kuzipata, hivyo wanapaswa kuacha kucheza nazo. Mtazamaji, mara ya mwisho kusoma taarifa ya benki ilikuwa lini? Ni hayo kutoka hapa Mnoma Television. Tuachie komenti ya kwako, pia like na subscribe to our own channel tutuzidi kukupa more of trending stories in entertainment.